Dhabaihu navyo tuone. Shekhe anasema la yahillu aklu lhayawani illa bidhabhi. Kwa hiyo tumeshafahamu kwamba dhabaihu ni kuchinja, sawa eh? Dhabaihu ni kuchinja, tumeshafahamu hivyo eh? Sasa shekhe asema la yahillu aklu lhayawani, si halali kula wanyama, sawa eh? Illa bidhabihi, illa kwa kuchinjwa. La yahilu aklu lhayawani, si halali kula wanyama illa bidhabihi, ila kwa kuchinjwa, sawa eh? Ma ada samaki waljarada, sawa eh? Ma ada samaka waljarada, isipokuwa samaki na nzige. Fayahilu akiluhuma biduni dhabhi, ni halali kuliwa kwao pasi na kuchinjwa, sawa eh? Mara nyingi sijasikia mwalimu anaitwa akachinje samaki. Sisi tumeishi pwani kule, lakini hatujaitwa kwenda kuchinja samaki bwana, kwamba kule pwani kule walimu wamejaa kule, wanasubiri majahazi kule yanayokwenda kuvua. Sasa kazi yao ni kuchinja kuchinja kuchinja. Kwa hiyo samaki hachinjwi, nzige, sawa eh? La yahilu aklu hayawani, ni halali kula wanyama ila bidhabihi, ila kwa kuchinjwa. Ma ada samaka waljarada, isipokuwa samaki na nzige. Fayahilu akluhuma, ni halali kuliwa kwao biduni dhabihi, pasina kuchinjwa.
Naam.
Tuko pamoja eh? Wayahilu dhabuhu kulli muslimin, sawa eh? Ni halali kuchinja kila Muislamu, sawa eh? Ni halali kuchinja kila Muislamu, au ni halali chinjo la kila Muislamu. Chinjo unaweza ukasema hivyo eh? Tafsiri nzuri tu, haina shida. Ukisema ni halali chinjo la kila Muislamu, yafaa kutumia tafsiri hiyo, au ni halali kuchinja kila Muislamu, dhakaran kana au untha, sawa eh? Ni mwanamume alikuwa au ni mwanamke, sawa sawa eh? Tuko pamoja. Dhakaran kana au untha, ni mwanamume alikuwa au ni mwanamke. Naam. Umemaliza nini? Andika mtihani. Tuko pamoja eh? Dhakaran kana au untha, ni mwanamume alikuwa au mwanamke. Saghiran kana au kabira, ni mdogo alikuwa au mkubwa. Sawa eh? Tuko pamoja eh? Haya. Namba mbili pale chini shekhe anasema huna hapa Yuzilu almuallimu, aondoshe hapa, aondoshe mwalimu bwana Sheikh anatuelekeza. Yuzilu almuallimu, aondoshe mwalimu maallaka bi adhani ba'd nnasi, sawa sawa, zile ila zilizofungamana kwa baadhi ya watu, aondoshe zile ila zilizofungamana kwa baadhi ya watu, min annahu, kwamba hakika mambo yalivyo, la yasihu dhabhu mraatin, kwamba hakufai, hakuswihi kuchinja au halifai chinjo la mwanamke, wala swaghiri, sawa, wala chinjo la mtoto mdogo, wala ghairi mukutani, wala yule ambaye hajafanyiwa khitani. Naam. Sasa niko tena, niko darasani hapa, nakuja mama. Nakuja huko kwa sababu sasa pale nayo ina jana tumezua na kweli tunakuwa. Sasa hapa bwana, darasa hizi tunatakiwa msikilize kwa umakini, darasa muhimu sana hizi darasa za mambo ya kuchinja hizi ni hatari sana. Sasa ufanye haraka ya kufikiria hizi darasa bwana, ni hatari sana. Kwa hiyo akizungumzia shekhe kwamba yasihu dhabhu kulli muslimin, chinjo la kila Muislamu, sawa la swihi, chinjo la kila Muislamu, dhakaran kana au untha, saghiran kana au kabira, ieleweke sasa kwamba kuchinja huku wewe kama shekhe, kama mwalimu, kama mtaalamu, unatakiwa uwaeleweshe watu katika suala zima la uchinjaji, uwaeleweshe watu, sawa Uwaeleweshe watu kwamba achinje mwanamke, achinje mtoto mpambanuzi. Kwa hiyo kwenye darasa zake zinazoelekeza masala mazima ya kuchinja, uzifuatilie kwamba kisu kinatakiwa kinolewe sawasawa, zisitumike nguvu za mkono, ila kutumike kisu kilichonolewa vizuri, sawa. Halafu chinjo linalotakiwa pale ni chinjo la Muislamu, sawa. Sio kwamba kinachotakiwa pale ni maneno. Maneno sio yanayotakiwa pale. Pale kinachotakiwa ni chinjo la Muislamu. Maana yake ni kwamba kama yanayotakiwa ni maneno, kwamba bismillahi ndiyo inayotakiwa pale, na achinje basi mtu yoyote basi, bora aseme bismillahi. Tuko pamoja? Lakini kinachotakiwa pale sio maneno, sio ile bismillahi. Kinachotakiwa ni chinjo la Muislamu. Katika uchinjaji hakuna lazima ya bismillahi katika uchinjaji. Sio kwamba bismillahi ndiyo inayosihisha chinjo. Kinachosihisha chinjo ni Uislamu. Tuko pamoja ndugu zangu?
Unatakiwa uelewe hivyo. Halafu asije akaja mtu yoyote mwingine akakubabaisha. Hivi ninavyosema ndivyo vinavyotakiwa uelewe, sio mtu mwingine.
Huo Uislamu ni Uislamu tu, hata kama hafuatilii yale mambo ya Kiislamu.
Hata kama bora awe anaitwa Muislamu, lakini bora hajaondoka katika Uislamu. Sisi tunamuitakidi kwamba ni Muislamu. Masala ya kiibada kwamba anafanya ibada, hayo ni masala mengine, lakini muda wa kwamba ni Muislamu, twamjua sisi ni Muislamu, yeye ndiye anayefaa kuchinja, hafai kuchinja asiyekuwa Muislamu. Hapo mtakuwa mmefahamu. Tuko pamoja jamani? Sasa katika masala mazima ya kutamka, hapo sasa, hapo kwenye masala ya kutamka, hapo ndio pa kuangalia sasa, huyo aliyechinja katamka nini? Sawa, manake yawezekana ni Muislamu sawa, lakini mbona kama haka kamsababisha huyu mnyama amekuwa najisi, amekuwa ni haramu, kwa sababu alipochinja kuna kitu alikitamka ambacho si chinjo, si nini, sio bismillah. Kwa sababu alipochinja alitamka bismi, lakini sio la bismillah, hakusema la, amesema bismi ni pia kitu kingine chochote. Sawa, maana yake bismi mgeni. Sawa, bismi mgeni maana yake sikakutokea mgeni. Bismi mgeni maana yake ni kijogoo wa mgeni, ikishakuwa ni najisi inatakiwa ikatupwe kijogoo. Lakini bismi kuna majina yao ya mauganga huko, bismi kizaia, sawa eh? Bismi sijui Mwarabu, bismi sijui nani Subiani, bismi sijui Mngindo. Huyo hata kama ni mufti Tanzania, huyo anatakiwa akatupwe huyo mnyama, kwa sababu amemharamisha mnyama wetu kwa kutaja jina lisilokuwa jina la Mungu. Bismi mgeni, bismi kizaia, bismi Ramadhani, bismi Idi. Manake bismi Idi amechinja kwa sababu ya Idi, Idi Allah hasijui. Sasa akaona hapa ndio amesuluhisha sana hapa, kwa kuwa kachinja kwa sababu ya Idi au kwa sababu ya mgeni wake hapo ndani, ni mgeni wangu. Ashaharamisha huyu mnyama. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni Uislamu, ndio unaosihisha chinjo lile. Sawa eh? Sasa tunazungumzia katika kutamka, katamkaje sasa? Manake tumsikilize kwenye kutamka, katamkaje? Alipotamka katika kutamka, alitamka jina lisilokuwa la Mwenyezi Mungu, ni haramu, hata akawa ni shekhe wa ulimwengu. Sawa eh? Lakini wakati huo sisi katika ilmu tulizozisoma za mashehe wetu tumepekua pekua pekua, tukaona kwamba shekhe anasema hapana, ikifikia hatua watu wamefanya uganga wakashinda na uganga wao hapo, wakashinda hapo, wakalaza uganga wao hapo. Sisi hebu tukiamka tuangalie huyo shekhe atakayeitwa kuchinja amesemaje kwenye kichinjwa. Shekhe alipokuja alipochinja kile kichinjwa, kikichinjwa kile kilikuwa kimeagua wale watu pale, sawa. Mbuzi kaagua wale watu, sawa. Lakini shekhe alivyochinja alikuja akachinja akasema bismillahi, uganga pale mbali, mnyama mbali. Sasa tukienda kuzungumzia uganga kama ni haramu, ni uganga. Tukizungumzia kama mbuzi huyu au jogoo huyu ni haramu, ni upande mwingine, lakini uganga umejitenga na kichinjwa kimejitenga. Sasa tuangalie kichinjwa.
Kimechinjwa kwa jina gani? Kama kimechinjwa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kichinjwa hicho ni haramu, ni halali. Kichinjwa hicho ni halali kwa kuwa kimechinjwa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Uganga si haramu. Uganga ni haramu. Wewe ulete taawili ya kusema ni haramu, wakati huo uletee taawili ya kutafsiri uganga kwamba ni haramu, tujue kwamba uharamu umeuleta wapi huo uganga. Lakini jogoo limechinjwa kwa jina la bismillah, hilo ni halali, tunakula. Sisi tumepokea. Sasa watu wanasema yule sasa si amezungushwa pale katika masuala mazima ya fungwa usiku mzima, mchana mzima, si amekusudiwa wafungwa? Sasa tuseme tusimchinje, tuseme tusimchinje, sawa eh? Manake ameshinda kwenye uganga, akalala kwenye uganga huyo belengwe. Haya, na tusimchinje, sawa eh? Tukiamka asubuhi twampeleka kwenye zizi la mbuzi wenzake. Ina maana sasa pale kwenye mbuzi, kwenye zizi la mbuzi wenzake, jamani, huyo hapo, huyo ni haramu, huyo. Maana hatukumchinja, tumeshamtia kwenye kundi la wenzake pale. Kwa hiyo kule ni haramu. Twamchinja siku ya nne, wiki ya pili. Tushamaliza uganga, twamchinja siku ya pili, twamchinja siku ya tatu, mwezi. Si haramu, kaharamishwa na huo uganga. Tumchinje sasa tuone kwamba ni haramu. Au tatizo anakuwa haramu leo tukimchinja kwa bismillah.
Natoa fatwa kwamba halal, lakini hizo fatwa kwa kweli wakati mwingine ukiangalia unaokuwa.
Kwa hiyo tuone kwamba haya masala ni masala makubwa ambayo kuna umuhimu wa kuyazingatia sana. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Haya, tunakwenda eh? Wakadhalika yasihu dhabhu ahli alkitabi min alyahudi wan-nasara wa yahillu aklu ma dhabahuhu. Sheikh, tuko pamoja eh? Wakadhalika, na vile vile yasihu dhabhu ahli alkitabi, linasihi chinjo la ahli alkitabi. Ahli alkitabi ni wale waliopewa kitabu, min alyahudi, miongoni mwa Mayahudi, wanaswara na manaswara, sawa eh? Wayahillu aklu ma dhabahuhu, na ni halali kula kile ambacho wamekichinja. Tuko pamoja eh? Sasa wewe usije ukaniuliza hapa swali kwamba ina maana wale Wakristo kule wale Wakristo kule yafaa, sawa eh? Yafaa kula wakichinja. Wale sio manaswara bwana, wala sio Mayahudi wale, sawa. Sasa tukiwapata hao Mayahudi, tukienda katika nchi za Mayahudi tukawapata, wakichinja tunakula, kama bado wako katika kipindi hiki, katika karne tulizokuwa nazo sasa hivi, sawa eh? Wako eh? Basi tukiwapata basi tunakula, sheria inaruhusu kula katika vile ambavyo wamechinja, sawa eh? Wayajuzu dhabu, Shekhe anasema yafaa kuchinja bikulli qati'in, kwa kila chenye kukata. Bikulli qati'in, kwa kila chenye kukata, sawa eh?
Hadidan kana au ghairahu, sawa eh? Ni chuma kilikuwa au kisichokuwa chuma. Hadidan kana au ghairahu, ni chuma kilikuwa au kisichokuwa chuma, bora chakata. Manake kule kuchinja ni kukata, sawa eh? Sio kuchomoa. Na mtu anakwenda kuchomoa kichwa pale kwa kuchukua, sawa eh? Ila sina, ila jino, sawa eh? Wadhufra, na ukucha, wala azma, na mfupa, hivyo hapana. Tuko pamoja eh? Haya, wayutaratu fi dhabhi, na kunasharitizwa katika kuchinja. Wayushtaratu fi dhabhi, na kunasharitizwa katika kuchinja. Qat'ul hulqumi, qat'ul hulqumi, sawa eh? Kuikata ile mishipa, kuukata ule mshipa wa pumzi, kuukata ule mshipa wa pumzi, qat'ul hulqumi, sawa eh? Kuukata ule mshipa wa pumzi, walmarii, na mshipa wa chakula. Hulqumi, shekhe anasema ni mshipa wa pumzi ule, sawa eh? Alafu kuna marii ni mshipa wa chakula. Hata la yabqa minhuma shay'un, mpaka kisibakie katika mishipa hiyo kitu chochote. Hiyo ni sharti, mpaka kisibakie katika mishipa hiyo kitu chochote. Kwa hiyo mtu akichinja achinje hasa amalize, ikiwezekana kichwa kiwe kule, kiwiliwili kiwe kule, ndio uhakika. Sawa eh? Huo ndio uhakika wa nini? Ndio uhakika wa kwamba umemaliza kuchinja bwana. Sawa eh? Hata la yabqa minhuma shay'un ghayr maqtu'i, sawa eh? Mpaka kisibakie katika mishipa hiyo miwili kitu chochote kisichokuwa chenye kukatwa. Sawa eh? Mpaka kisibakie katika mishipa hiyo miwili kitu chochote kisichokuwa chenye kukatwa eh? Uhakikishe umekata mishipa yote hiyo, na ikiwezekana kichwa mbali, kiwiliwili mbali. Hiyo ni hakika ya kuchinja kwamba umemaliza mishipa yote. Hiyo ni sharti katika kuchinja. Sawa eh? Wayusanu lidhabi, na kunasuniwa kwa yule mwenye kuchinja. Wayusannu lidhabihi, na kunasuniwa kwa yule mwenye kuchinja anyuhida shafratahu, kukinoa kichwa chake, kisu chake. Ayuhida shafratahu, kukinoa kisu chake. Sunna hayo mambo ya sunna eh. Wa an yuwajjiha almadhbuha lilqibla, Na kumwelekeza nyama mwenye kuchinjwa kibla. Wayuwajjiha almadhbuha lilqibla, na kumwelekeza yule mnyama mwenye kuchinjwa kibla. Sawa eh? Kumwelekeza yule mnyama mwenye kuchinjwa kibla, sunna hiyo eh? Kumwelekeza kibla eh? Tukumbuke hivyo kwamba ni sunna tu, hata usimwelekeze kibla afaa kuliwa, lakini kule kumwelekeza kibla ni sunna eh? Kule kumwelekeza kibla ni sunna. Wayusamia Allaha, na kusoma bismillah ni sunna. Sawa eh? Wayusamia Allaha, na kusoma bismillah, ile pia kusoma bismillah ni sunna. Wayaqta al-audaja kullaha, na kuikata mishipa yote ni sunna eh? Ndio maana tukasema kitu ambacho kilikuwa mbali. Wayaqta al-audaja kullaha, na kuikata mishipa yote, kuikata mishipa yote. Sawa eh? Wallahu wa rasuluhu a'lamu, na Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wajuzi zaidi kuliko sisi jamani. Sawa eh? Mwenyezi Mungu na mtume wake bwana ndio wajuzi zaidi wa mambo yote eh? Au bwana ndio wajuzi zaidi. Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wajuzi zaidi wa haya mambo yote haya.